Asifiwe.
Amina, Mungu akubariki.
Amina. Habari za Jumapili?
Salama kabisa. Na wewe unaendeleaje?
Mimi Mungu ni mwema sana, niko vizuri. Karibu sana.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimia wote kwa jina la Yesu. Karibuni sana kwenye kipindi hiki, kipindi cha Ufunuo wa Neno la Mungu. Tuko pamoja na mimi hapa Mwalimu Makonese, na pia nimeambatana na mtumishi wa Bwana Michael Mwakalonge. Karibu sana mtumishi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia kipindi hiki. Amen.
Amen. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa wiki iliyopita mtumishi Michael alikuwa na kipindi kizuri ambapo tunaendelea kuangalia mambo ya maombi na kufunga. Na wiki iliyopita kukawa na mkazo mkubwa kwenye ishu ya kufunga. Natumai kuna wengi walisikiliza kipindi, lakini kwa manufaa ya wale ambao hawakusikiliza kipindi, mtumishi ataomba baadaye, atatupa kwa kifupi vitu tulivyojifunza wiki iliyopita. Karibu mtumishi.
Amen. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni rafiki mwema, tena ni Mungu mwenye nguvu. Asante Bwana Yesu, tazama ni Jumapili. Mungu, tunaomba zungumza na watu wako. Katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu asaidie kuelewa yale utakayoyasema. Ninayaachilia yote mikononi mwako nikiomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki iliyopita tulikuwa tunazungumza kwa habari ya maombi ya kufunga na kuomba, na tulizungumza, mkazo wetu mkubwa ulikuwa kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 17 na mstari wa 21 ambao unasema kwa namna hii haitoki bali kwa kufunga na kusali. Tuliangalia hapo, lakini tuliangalia mifano ya watu kadhaa ambao walikuwa wakifunga na kuomba, na tulisoma pia kitabu cha Ezra, tukasoma kitabu cha Nehemia, lakini tukasoma kitabu cha Danieli sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza. Lakini pia tukasoma kitabu cha Luka sura ya 4, tukaona kwamba Yesu Kristo mwenyewe alifunga siku 40. Lakini pia mkazo mkubwa tukazungumza pia kwamba mtu anapofunga na kuomba anatakiwa afanye nini. Tukasema kwamba katika kufunga na kuomba lazima pia uwe na muda wa kutosha wa kuomba, lakini pia lazima uwe na muda wa kutosha wa kusoma neno na kulitafakari. Lakini kitu kingine ambacho tulitamani Mungu akusaidie, Mungu atusaidie, tutoke kwenye ule mtazamo, tuone kufunga na kuomba ni zaidi ya kushinda njaa. Kwa hiyo kufunga na kuomba, naamini kwamba Mungu alikufundisha kwamba kuna utofauti mkubwa sana kati ya kushinda njaa na kufunga na kuomba. Lakini tukazungumza kwamba si kila jambo unatakiwa kufunga na kuomba. Lakini tukasema kufunga na kuomba kuna wengine huwa wamechukua kama kiki katika huduma na katika maisha, kwamba mtu akizungumza nimefunga siku 90, nimefunga siku 30, nimefunga siku 40, anaona kwamba ni sifa. Lakini tukasoma Biblia inasemaje, mtu akiwa amefunga na kuomba awe katika hali gani? Kwa ni mambo ambayo tuliangazia katika wiki iliyopita. Naamini Mungu alikuhudumia vizuri, na wewe ambaye hukusikiliza, basi ukitumia hints hizo chache, kuna kitu ambacho Mungu atakufundisha na kukuelewesha. Mungu akubariki sana.
Amina. Ubarikiwe sana. Naona tulijifunza mambo mengi sana kuhusu kufunga. Wengine wanafunga tu kwa vile ni desturi aidha ya kanisa, au kama anavyosema wengine wanafunga tu kwa ajili ya sifa. Alafu pia unajua watu wanapotoa ushuhuda ni wengine wanasema baada ya kufunga kwa siku 40 ni kama vile inatoa utukufu kwa uwezo wa mwanadamu yeye kufunga. Lakini ukiangalia kwenye maandiko, unapofunga sio kwamba Mungu anabadilika, anayebadilika ni wewe. Kwa hiyo mara nyingi inaonekana kabisa mtu ambaye wakati tunafunga ni sisi wenyewe ambao tunatakiwa tubadilike, tuwe kwenye ule uwezo wa kupokea kwa Mungu. Sio kwamba vile tunapofunga ndio Mungu atabadilika. Sisi ndio tunabadilika, tunafika kwenye hatua fulani, tunakuwa tuna subject miwili hii ambayo mara nyingi inakuwa kwenye vita na roho. Maana yake wakati unafunga unakuta hata tamaa za mwili zinakuwa hapa hamna. Kuna vitu vingi kabisa vinatokea wakati wa kufunga. Sana sana ni mimi mwenyewe ambayo ninayofunga ninayobadilika, lakini Mungu mwenyewe habadiliki. Lakini vile unapokuwa umefunga, unapokuwa unaomba, unakuwa kwenye hali fulani ambayo unaweza ukapokea kwa Mungu, ukasikiliza.
Ukaweza kusikia sauti ya Mungu. Sio kwamba yeye ndo amebadilika, anayekuwa amebadilika ni wewe, anayefunga ni wewe. Sio kwamba vile Mungu anasikia njaa au anasikia namna unavyojisikia wewe wakati unafunga. Sana sana wakati tunafunga ni sisi ambayo tunakuwa tunajaribu kuweka mwili wetu kwenye hali ambayo tunaweza tukaucontrol, tuweze kuruhusu mtu wa ndani ambayo ni roho zetu tuweze kushirikiana pamoja na Mungu. Haleluya. Na pia mtumishi alifundisha vizuri akasema sio kila jambo ambalo unatakiwa uombe. Unajua watu wamechukulia kama ni desturi tu, ukiwa na shida kidogo kama vile ni formula, lazima niombe. Kama nafsi yako imekutuma hivyo, alafu roho wa Mungu anakushuhudia hivyo, ni vema iwe hivyo. Lakini mara nyingi kitu kinachotokea tunapoomba tunatakiwa tuamini. Sasa kwenye hali ya kawaida ya kibinadamu tunakuwaga na doubt, tunakuwaga na hofu, lakini wakati wa kufunga mara nyingi kama alivyosema mtumishi, sio kushinda na njaa tu, unakuwa unasoma neno la Mungu, unakuwa pia unaomba. Wakati ule unaposoma neno la Mungu inaondoa hofu, inakusaidia wewe kuinua imani yako uweze kupokea kwa Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Amen.
Na leo tungetamani tumalizie kipindi ambacho tulikuwa nacho kwa wiki kadhaa zilizopita, cha ambacho tulikuwa tunaangalia mambo ya maombi na kufunga. Labda kwa kifupi mtumishi unaweza kutusaidia vitu tulivyopitia, kwa vile leo tunahitimisha kipindi cha maombi. Kwenye makanisa mengine wengine wameshamaliza mfungo, wengine wameanza kuona matokeo na matunda ya maombi, wengine bado mnasubiria. Labda tunapokuwa tunahitimisha siku ya leo, utajifunza vitu viwili vitatu ambavyo vinaweza vikakusaidia wakati unaendelea kusubiri muujiza wako au vile ulivyoombea, au kama tayari umeshavipata vinaweza vikakusaidia pia kuelewa ni namna gani imesaidia au imepelekea wewe upokee. Mtumishi, labda kwa kifupi vitu ambavyo tumeshapitia tunapoelekea kuhitimisha hili somo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Katika somo letu hili la maombi tulijifunza vitu kadhaa. Siku ya kwanza tulijifunza kwa nini wanafunzi wa Yesu Kristo walimuomba huyu Yesu awafundishe kuomba. Tukaangalia sababu kadhaa ambazo ziliwafanya hao wanafunzi waweze kumwambia Yesu tufundishe kusali. Na Yesu Kristo aliwafundisha kusali, na tukaona kumbe msingi wa huduma yoyote ya kiroho pia ni lazima ujengeke kwenye maombi. Walikuwa wanaona Yesu anavyofanya. Lakini tuliangalia kitu kingine, tukaona kumbe kuna wakati mtu anatakiwa aombe peke yake, kuna wakati mtu anatakiwa aombe na rafiki zake, kuna wakati mtu anatakiwa aombe akiwa kanisani na watu wengi. Lakini tukaja tukaongea kitu kingine cha muhimu sana. Tukasema hivi, kuna mazingira maalum labda yanatakiwa mtu aweze kwenda huko ili aweze kuomba. Tukagundua ya kwamba fundisho la Biblia halisemi kwamba lazima mtu akaombe sehemu fulani, kwa sababu katika nyakati hizi tulizo nazo kuna watu ambao wameibuka, wamewafundisha watu kwamba lazima uombe upandishe juu ya milima ukaombe, lazima uende kando kando ya mito ukaombe huko, lazima uende polini vichakani ndo ukaombe huko. Lakini tukaona Biblia haisemi hivyo, ila Mungu kitu kikubwa ambacho anazungumza tuliposoma kitabu cha Mathayo, inatakiwa mtu atafute eneo lenye utulivu. Biblia inasema kwamba aingie kwenye chumba cha ndani. Hatukuishia hapo. Tukazungumza kitu kingine kwamba kuna mkao maalum kwamba unatakiwa ukae, usimame, ulale, upige magoti au ufumbue macho, uzungumze, upige makelele ndo Mungu akusikie. Tukasema hapana. Mungu anachokitaka, anataka ile focus, uwe umedhamiria, umetilia maanani katika kile unachokifanya. Na tukaona kwenye vitabu kadhaa, Yohana sura ya 11, tukaona Yesu Kristo kuna mahali alinyanyua macho yake juu. Yale macho ni kwa ajili kwamba asiruhusu interaction ya yeye na vitu vingine ambavyo vitampotezea namna ya kuweza kuomba. Na mwisho kabisa, wiki iliyopita ndo tulikuja kuangazia somo la maombi ya kufunga na kuomba, ambapo tuliangalia pia maana ya kufunga na kuomba, kwamba wakati mwingine ni tunaunyima huu mwili kuyatenda mapenzi yake, tunampa nafasi yule mtu wa ndani ili kuweza kuyatenda mapenzi ya Mungu.
Na kitu kingine tukasema kwamba huu mwili wakati mwingine huo unapenda starehe, unapenda raha, unapenda refreshment, unapenda kufurahi. Lakini wakati mwingine unapopenda kufurahi unalipoteza lile kusudi la Mungu. Kwa hiyo tunampa nafasi mtu wa ndani ili aweze kuzungumza, na mwili unaelewa wazi kabisa ya kwamba baada ya haya yote mwili wenyewe utabaki hapa hapa duniani, lakini roho itaenda mbinguni. Kwa hiyo mwili hushindana ukipingana na roho. Tukasoma pia Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16. Mungu akubariki sana.
Amina, ubarikiwe sana mtumishi.
Amen.
Hayo ni mambo yote hayo tuliyojifunza wiki zilizopita, na leo tunatamani Mungu akitusaidia tuhitimishe, lakini kuna mambo kadhaa. Inawezekana wewe unasema, mtumishi, mimi yote hayo nimefanya, nimeomba nikiwa ndani, nimeomba nikiwa nimepiga magoti, nimeomba pia nikiwa mlimani, nimefunga, lakini bado sipati majibu. Mtumishi, sababu inaweza ikawa nini? Anasema yote mliyofundisha kweli mimi nimeyafanya, lakini mimi bado sijapokea kwa Mungu.
Amen. Biblia katika kitabu cha Yakobo inasema kwamba mnaomba lakini hampokei kwa sababu mwaomba vibaya. Sasa mtu anaweza akajiuliza kuomba vibaya ni kuombaje? Je, ni kuomba kwa kupiga makelele? Ni kuomba kama tulivyosema hapo mwanzoni, kuomba kwa kurusharusha viti, au kuomba ukiwa katikati ya watu sokoni, wapi? Hapana. Biblia inapozungumza kwamba mnaomba lakini hampokei kwa sababu mwaomba vibaya, wewe mwenyewe unaweza ukajijaji kwamba mbona wakati mwingine naenda mbele za Mungu, najifungia chumbani kwangu, napiga magoti pa kwa kububujika, naomba kwa kulia kwa mzigo, lakini sipokei. Je, hapa napo nimeomba vibaya? Hapana. Biblia inapozungumza kwa habari ya mwaomba lakini hampokei kwa sababu muomba vibaya, wakati mwingine ni ile dhamira ya ndani ya kile unachokiomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moja ya fakta kubwa, moja ya kitu kikubwa sana ambacho Mungu anakiangalia mtu anapoomba, kila kitu Mungu anachokifanya huwa anafanya kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Kwa hiyo tungeweza kusema Mungu huwa anajibu maombi yake mwenyewe, yani yale ambayo anaona yeye anamfaa.
Amen.
Kama anakupatia mfano, umeenda mbele za Mungu, Mungu naomba nipatie gari. Ukiweka dhamira ya hichi ambacho unakiomba kwamba nataka nipate gari ili nianze kuwalingishia wale tuliosoma nao walikuwa wananishinda darasani, ila sasa nataka nikawaoshee, vijana wanasema nikawaoshee mtaani, nifanye hivyo, nifanye vurugu, niwarushie matope. Hata siku moja Mungu hawezi kukupatia. Ndio maana watu wengi sana, mifano ya watu wengi tuliowasoma katika Biblia ambao waliingia katika kuomba, walimpambanishia Mungu kile wanachokiomba na kusudi la kwake. Mungu, ninaomba nipatie kitu fulani ili hichi kitu kiweze kutokea. Kwa hiyo dhamira ya ndani, mtu wa ndani anazungumza nini na kile ulichokiomba. Lakini tulizungumza pia kuomba ndani ya kusudi la Mungu kwenye ile Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 13 na 14, ya kwamba lazima uangalie kusudi la Mungu katika hiki ninachokiomba ni nini. Kuna mtu anaweza kawa anaomba shetani amemtesa, anaomba shetani afe. Kusudi la Mungu la shetani kufa, mtumishi, hicho hakipo kwenye Biblia kwamba unaweza ukafunga na kuomba hata ufunge siku 200 shetani hatakufa hata siku moja. Kwa hiyo wewe huna uwezo wa kuamuru kile ambacho kimewekwa na Mungu mwenyewe kwa makusudi yake. Kwa hiyo tuombe ndani ya kusudi la Mungu, lakini tuombe sawasawa na dhamiri zetu ziangalie katika hili jambo ambalo Mungu je anajitwalia, anafaidikaje kwenye hiki ninachokiomba. Mungu akubariki sana.
Amen. Wakati mtumishi anaelezea amenikumbusha sana. Tulikuwa na rafiki yetu mmoja wakati tuko chuo, akasema bwana, baada ya kutafakari sana na kupitia maandiko na kuona namna ulimwengu unavyoenda, anasema aliingia kwenye maombi na kuomba. Unajua alikuwa anaombea nini? Shetani aokoke. Anasema niliomba sana, nikafunga, nikasema Mungu, mbona kwa mateso yote na mambo yote haya shetani anayofanya, Mungu mfanye huyo aokoke. Nafikiri hapo unapata idea kusema hivi, saa zingine kweli tunaomba, lakini tunachoombea tunatakiwa iwe ndani ya makusudi ya Mungu. Ni Mungu anataka nini? Pia neno lake linasemaje kuhusu hilo jambo? Mara nyingi watu tumekuwa tunaomba vitu vingine tunavoombea, sio kwamba hata Mungu mwenyewe akiangalia anajua nini kilichoko ndani yako wewe. Kwa saa zingine inaweza nayo ikawa sababu labda Mungu anasema kwa hivi hapana, Anakupa kile kitu kingine. Na pia tunapoomba tuelewe kusema huyu ni baba yetu, anajua vitu vilivyo vyema ambavyo vitatusaidia sisi kwenye maisha yetu. Kuna kitu kingine anakukwepesha tu kujua kabisa wewe ameombea kitu fulani, lakini akikipokea kuna madhara fulani anaweza akatokana na hiki kitu. Kwa hiyo wakati tunaomba, sio kwamba vile tunaenda tunampa Mungu prescription au maagizo kusema fanya hiki, ni kwa sababu tunasema kuomba. Alafu pia kwa kawaida mtu unapoomba kuna mambo mawili anaweza katokea, kukubaliwa na kukataliwa. Unaona? Kwa hiyo ukielewa hivyo kusema kila wakati unapoomba, hata kwa hali ya kawaida, ukienda kwa rafiki yako au kwa mtu yoyote ile ukamwomba naomba 10,000, kuna mambo mawili, either atakupa au anaweza akakataa kwa kutumia busara, lakini at the end of the day kuna vitu viwili vinavyoweza kutokea, either upate au usipate. Hata tunapoenda kwa Mungu tuende na ile hali ya kujua kabisa, hey, Mungu at the end of the day ndio anajua ni kitu gani atakachokifanya. Na pia tuwe na roho ya shukrani kusema kwa lolote lile litakayotokea, uwe na ile roho ya shukrani kusema Mungu nakushukuru kwa yale yote niliyoyaombea. Najua mengine utatenda, mengine inawezekana nisiyaelewi leo, lakini najua kabisa itakapofika mbinguni utanipa uelewa zaidi. Tamani sana ufike mbinguni. Unajua utakapofika mbinguni ndio utaelewa kwa sababu gani nilikuwa naombea lile, lakini Mungu hakutenda kwa namna nilikuwa ninavyotegemea. Lakini usishie tu kuwa mtu wa kutaka kupokea kwa kulingana na namna wewe ulivyoomba. Uliomba kwa nguvu sana, kwa kuamka sijui saa 8 usiku au kwa kwenda mlimani, utegemee mambo yatakuwa hivyo. Lakini saa zingine anaweza siwe hivyo. Mungu ndo anajua. Pia nataka tuangalie kitu kingine. Wakati tunajifunza kuhusu maombi, tulizungumzia sana kwamba ni namna gani tunatakiwa tuombe. Tukasema unatakiwa kuwe na utulivu, unatakiwa mara nyingi, tukajifunza kabisa jifunze kuomba ukiwa peke yako. Pia tukasema unaweza ukapiga magoti, saa zingine unakuwa umesimama, saa zingine umefumba macho, saa zingine umeinua macho, umeinua mikono. Lakini kuna namna pia ambazo tunataka tuangalie ni namna gani hautakiwi uombe. Haleluya. Tusome Mathayo 6 mstari wa 5 hadi wa 8. Kuna mambo Yesu anafundisha kusema hivi, wakati unaomba kuna mambo mengine ambayo anasema hutakiwi kabisa. Inawezekana na wewe ndio ulikuwa unafanya hivyo, ukawa unajiuliza kwa sababu gani mimi sipokei? Kumbe namna ulikuwa unavyoomba hata Yesu mwenyewe ameshakataza.
Mathayo sura ya 6 mstari wa 5 hadi wa 8, Biblia inasema, tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katikati ya masinagogi na katika pembe za njia ili waonekane na watu. Amina nawaambia.
Haleluya. Tuende mdogo mdogo. Hapo kuna kitu anatufundisha. Nafikiri unakumbuka vizuri. Tukasema ni vyema hata Yesu mwenyewe tulimuona wakati fulani anaomba akiwa peke yake, tukamwona anaomba akiwa na watu wake wa karibu, akiwa na wale 12, pia tukamwona akiomba kwenye umati. Lakini kuna watu wengine wanapenda sana kuomba kwenye umati. Ina unafiki gani mpaka anataka ajulikane pale kanisani yeye ndio muombaji kweli kweli. Haleluya. Hata anavyoomba anataka sauti yake izime sauti za watu wengine, asikike kweli kweli. Unajua, alafu ukisikiliza namna anavyoomba, saa zingine unashindwa kuelewa huyu anaomba au ameanza kutuhubiria na sisi ambayo tunajaribu na sisi kumuomba Mungu. Haleluya. Nafikiri unanielewa anachozungumzia. Tunapokuwa tukiwa wengi pale kanisani, tuwe makini sana, tusije tukajikuta tuko kwenye huyu mtego ambayo Yesu mwenyewe anatusema hivi, tusiwe kama wanafiki. Unajua kuna watu wanapenda kusikiwa sana wanapoomba. Kama uko hivyo, Mungu akusaidie sana. Lakini sana sana unapoomba, anayotakiwa kusikie ni Mungu. Haleluya. Endelea, ni kitu kingine tena anachosema kuhusu namna mtu atakiwa aombe namna hiyo.
Biblia inasema mstari wa 6, bali wewe usalipo ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako usali mbele ya Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi.
Endelea hadi mstari wa 8.
Mstari wa 7, nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Mstari wa 8, basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba.
Kuna watu wanapayuka payuka mbele za Mungu, alafu wanakuwa na Biblia ya Kiingereza inaongelea kusema hivi vain repetitions. Wanakuja kwa kurudia rudia mambo kwa sauti kubwa. Sio kitu kitakachofanya Mungu atende. Hapana. Unatakiwa uwe na utulivu kwa kuheshimu yule ambaye unayeongea naye. Wengine wanasema ni sawa, saa zingine ni maombi ya vita. It's a very thin line. Unatakiwa uwe makini sana, kwa sababu saa zingine unaweza ukajikuta na wewe umeangukia kwenye kundi ile ambalo Yesu anasema hivi. Watu wanaongea, wanaomba kwa kupauka pauka, sauti kubwa, mara tunaenda kwenye vita. Kwenye hiyo vita saa zingine unashindwa kuelewa kusema bado hao watu wanaongea na Mungu, ni kuomba tena, wamekuwa kwenye kukemea, mpaka unashindwa kuelewa. Mtumishi, nafikiri na wewe una neno kuhusu hilo, namna watu wanavyoomba na namna tumevyoona mwenendo, kama zingine ni desturi za makanisa, lakini imekuwa changamoto.
Asifiwe sana. Biblia hapa inachotuelekeza kwamba kuna watu ambao wakati mwingine huwa wanajaribu, wanajitahidi ili wajionyeshe tu kwamba wao wanajua. Hapo mwanzoni tumesema kwamba wakati mwingine maombi mengine hayajibiwi kwa sababu ya ile dhamira ya ndani. Mtu anaomba tu ni kwa sababu yani anapiga makelele hivyo. Biblia kwenye kitabu cha Isaya inasema, haya njoni tusemezane, leteni hoja zenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kuna wakati inatakiwa tuende mbele za Mungu tumpelekee hoja zenye nguvu ambazo yeye mwenyewe akizitazama basi ataona kweli huyu mtu natakiwa nimfanyie hichi alichokifanya. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza ukaingia kwenye kuomba ukapiga tu makelele, ukapiga makelele alafu ukaisha hivyo, ukawa umetumia nguvu nyingi sana, lakini matokeo ya kile ambacho umetumia nguvu nyingi yakawa ni madogo sana. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana. Na kuna kitu kimoja ambacho tulizungumza kwa kiasi, tulisema kwamba wakati mwingine pamoja na kwamba unaweza ukawa unapitia kwenye matatizo, unatamani Mungu akufanyie, usiende mbele za Mungu ukaanza kumlaumu tu Mungu. Mungu, kwa nini mimi? Kwa nini mimi siko hivi? Kwa nini mimi sijapata mke? Kwa nini mimi sina gari? Kwa nini mimi sina pesa? Hapana. Moja ya maombi mazuri sana ambayo Mungu huwa anayapenda kuyasikia kutoka kwa watu wake, hata kama unapitia kwenye hali ngumu, matatizo magumu, usiende mbele za Mungu na kuanza kulaumu. Nenda mbele za Mungu, mshukuru Mungu. Kuna wakati mwingine Mungu unamlaumu Mungu hajakupatia gari, lakini Mungu amekupa miguu. Kuna watu wengine ambao hawana hata hiyo miguu. Kwa ukienda kwa kumtukuza Mungu, ukamwambia Mungu ninakushukuru, umenipatia na hii miguu ninatembea.
Amen.
Mungu ninakushukuru pamoja na kwamba umenipatia na huu mwili ninao, hata kama sijapata mke, umenipatia huu mwili ninao. Nahitaji mke kwa sababu umenipa mwili. Nisingekuwa na mwili nisingekuwepo, nisingehitaji mke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenda kwa hoja zenye nguvu, kuto kuzungumza zungumza.
Amen.
Wengine wanaenda mbele za Mungu, tunaweza tukaliweka kwenye sehemu ya kupayuka payuka. Anaenda mbele za Mungu kwa sababu ya hiyo situation, anaenda na kulia tu. Mungu elewe unalia nini? Unalia, unalia masaa mawili unalia, hujaomba chochote. Kwa hiyo hapo hamna ulichokifanya. Mungu akusaidie.
Haleluya. Unajua kwa maneno mengi mara nyingi ni vizuri sisi ni binadamu. Kwa hiyo kuna sehemu ya hisia, lakini sio hisia zako zitazokufanya wewe upokee kwa Mungu. Kwa sababu kwa kutumia hisia ndio, kwa sababu ukifika msibani watu wanalia, alafu wanakuwa na maneno mengi sana, haswa misiba ya ndugu zetu Wanyakyusa, si ndio mtumishi?
Amen.
Unaweza ukapata kabisa, ujue kabisa huyu alizaliwa lini, huyu mtoto akatoka hapa jamani, akasoma wapi, mpaka utasikia alikuja akatoka na division ngapi, akaenda chuo gani. Ni maneno mengi. Haleluya.
Amen.
Lakini inatokana na hisia. Saa zingine inasaidia, lakini unapoenda kwa Mungu, sio hisia zinazokusaidia wewe upokee kwa Mungu, sio kwa maneno mengi, sio kwa wingi wa maneno.
Amen.
Ni kitu gani kinaweza kikakufanya ukiomba na Mungu akujibu? Tusome Marko 11 mstari wa 24 au 23 24. Tunaweza tukaona ni namna gani unavyoenda kwa Mungu. Ni sawa kuwa na maneno, lakini asiwe maneno mengi ambayo ya Tunasema kwa Kiingereza vain repetitions. Unajua sana sana uwe makini unapoomba. Unajua kuna watu wanaomba wanapenda kujisikiliza namna anavyokuwa anatamka yale maneno, anasikia hapa leo nimepiga maombi kweli kweli, mpaka anajisikia vizuri kwa vile anaona kabisa kama ni maneno ametumia maneno, yani maneno yale makubwa makubwa yani. Lakini uwe makini sana, unaweza ukawa hakuna hata ushirikiano na Mungu, unakuwa tu unajifurahisha we mwenyewe. Marko 11 mstari wa 24.
Marko sura ya 11 mstari wa 24 mpaka 26. Biblia inasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali, simameni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe. Naomba nirudie mstari wa 23. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamkuwasamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Haleluya. Kumbe kuna mambo mengi unaposali. Wewe hapa unaenda kwa Mungu. Unajua watu wengine tena kuenda kwa Mungu kwenyewe wanakuwa wanaenda kwa uchungu, kwa kusema mtu fulani alinifanyia kitu fulani, umevibeba au hujamsamehe, una mzigo ndani yako, unasema nilienda kwenye maombi nilikuwa na mzigo mkubwa. Kumbe unachoenda unaenda kumlalamikia Mungu. Kumbe wewe ulikuwa unachotakiwa tu ni kufanya kama Yesu anavyoagiza. Nenda pale, ongea na yule mtu, msamehe. Alafu unakuja ukuta kabisa labda mambo mengine ulikuwa unayoombea, Mungu anajibu kirahisi tu. Lakini shida wewe mwenyewe haujasamehe. Alafu pia ukirudia mstari wa 23, mtumishi.
Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba haya asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Unatakiwa uwe na amani, uwe na imani ile ya unaamini kabisa kitu unachoombea kinaenda kutokea. Mara nyingi tu watu tunaenda, lakini ni maneno mengi, hata kuamini kusema hivi haya yatatokea, hamna hata kidogo. Alafu pia watu wanapoomba, watu wengine tayari wanakuwa na mikakati yao, ameshaweka mikakati, ndio anasema kabisa ninaenda kuomba, anachokiombea, lakini ameshaweka mikakati ya kwake. Sitaenda tu kutimia tu mikakati yako, lakini ukienda kwa Mungu kwa imani kwamba hivi saa zingine hata uone hata kama kuna njia au uone hata kwenye kuna kupita, kuna sehemu yote ya kupita, alafu unamwamini Mungu kusema Mungu atatenda hili jambo. Huyu Mungu anaheshimu neno lake, atakutendea. Sio kwa sauti kubwa, sio kwa hisia nyingi, sio kwa maneno mengi, lakini kwa imani na pia kwa kuzingatia mambo mengine. Labda inawezekana umekuwa unaomba miaka mingi sana kwa jambo fulani mpaka umeenda kwa watumishi, lakini hakuna kinachotokea. Inawezekana kuna watu wengine umewashikilia kwenye ndani yako, haujawasamehe. Kuna watu wanaenda kabisa, wanaenda kuomba, wanafunga. Kama hivi ninavyoongea kwamba mwanzo wa mwaka kuna watu wengine walikuwa wanaomba, wengine walikuwa wanafunga siku 10, siku 14, 28, 40, lakini inawezekana hata usipate kitu chochote. Shida yako ni nini? Hata wewe na mama yako amsemezani, na dada yako amsemezani, na kaka yako amuongei kabisa. Kuna kitu tu mlienda tofauti kidogo, hadi leo unasema mimi siwezi, hawezi akanifanyia hivyo. Nikuhakikishie hautopokea kwa Mungu. Ameshasema hapa Yesu, alafu anamaanisha siku ya leo nikimaliza, mtumishi, mtafute mama yako, mtafute mzazi wako, mtafute mdogo wako, mtafute kaka yako, mtafute dada yako, mtafute rafiki yako, ndugu yako ambaye hamuongee kwa sababu hamjasameana. Muombe msamaha, weka mambo yawe sawa na hao watu wote kama Yesu alivyoagiza. Utaona na maombi yako atajibiwa. Mara nyingi tumekuwa tunaomba kwa maneno na hisia nyingi na vitendo vya kufunga na kufanya mambo mengi sana, lakini kuna vitu kama hivi ambavyo hatuvizingatie. Una watu wangapi wewe hamuongei? Una watu wangapi wewe unasema hao wazazi sio wamenifanyia kitu fulani. Leo hapa mzazi wako au awe mbaya, siku ya leo mama yako kabisa awe mtu mbaya kiasi hicho. Alihangaika na wewe miezi 9, akakubeba tumboni, akahangaika na wewe ukaumwa, akaamuka na usiku, akakimbiza kutafuta msaada. Wewe uwe kama ulivyo hapa leo hii, sio umeenda wapi, wanakuambia amekuroga. Hata kama ameroga, hata kama ni mchawi, anasema ni mchawi, lakini mama yako unataka umheshimu, umpende. Ulishuhudia uchawi wake, Ulishuhudia hayo unayofanya leo hii usiongee na mzazi wako. Ulishuhudia hayo wanayoongea kuhusu ba mdogo wako au ba mkubwa, mpaka unasema ni mtu mbaya sana. Ubaya wake uliuona ukaushuhudia. Sikiliza mtumishi, utaomba sana alafu hata sauti itapauka, lakini hautopokea kwa sababu kuna mizigo ambayo umebeba, unashindwa kusamehe. Yesu mwenyewe anasema hivyo, tuwasamehe na ye Mungu aweze kutusamehe. Kwenye hilo jambo mtumishi, una kitu cha kuongezea kuhusu kusameheana sambamba na ishu ya maombi?
Tusifiwe sana. Kuomba, Biblia imetuelekeza lazima pia tuambatanishe na kusamehe. Ni kweli kuna mambo mengine ambayo katika maisha yanaumiza, na ukiwa mwombaji, mimi naamini kwamba kuna vitu Mungu anavirahisisha ndani yako. Yaani kama unashindwa kusamehe, basi pia mwambie Mungu, naomba unisaidie nisamehe, niachilie. Ni kweli Mungu pekee ndio mwenye uwezo wa kusamehe na kusahau, lakini sisi hatuwezi tukasamehe alafu tukasahau. Unakumbuka kusamehe kunatokea pale ambapo lile jambo ambalo mtu alikukosea, hata ukimwona huyu mtu una amani naye, unajisikia vizuri, pamoja na kwamba bado lipo kwenye historia halijapotea, lakini unajisikia vizuri. Kwa hiyo kama unaona kwenye hiyo hali bado inakutesa, basi unahitaji kumwambia zaidi pia Mungu, lakini jilazimishe kufanya ili pia maombi yako pia yafike mbele za Mungu na Mungu akusikie na kukuelewa. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Wewe mwenyewe kuna wakati wewe unamkosea Mungu kwenye vitu vingi sana, lakini Mungu hajakununia, amekusikiliza, bado anaendelea kukusaidia. Kuna vitu vingine hujamuomba hata kumuomba Mungu, lakini amekufanyia, amekupa uzima bure, hujahudhuria miaka wakati mwingine inapita hujahudhuria hospitali, mwezi unaisha hujaenda hospitali, lakini kuna wakati hujaenda ibadani, kuna wakati umefanya na huyo ambaye hujamsamehe, kuna wakati hujamsamehe, kama hivyo ameendelea kukuumiza ndani ya moyo, ukimwona haumsalimii, lakini unaenda mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana kusamehe. Kuomba lazima kuambatane na kusamehe. Mungu atakusikia na kukujibu.
Unajua kwa namna hiyo tunafika kwa hatua fulani tunasema, kwa Kiingereza ningesema hivi, prayer is not an isolated event. Sio tukio la dakika 10 ambao unahisi yote yatawekwa sawa kwa sababu umeomba kwa hizo dakika 10. Lakini it's a process. Ina involve kusameana, ina involve namna unavyolisha roho yako na nafsi yako, mna neno ndani yako. Kama anavyosema Yesu, if you abide in me and I abide in you, kama mtakaa ndani yangu na mimi nitakaa ndani yenu, mkiomba kitu chochote nitawatendea. Kwa hiyo kabla hata hujaomba wewe unakaa ndani ya Yesu. Kabla hujaomba wewe unasamehe. Kwa hiyo sio kitu, it's not just an isolated event kusema hivi kwa sababu siku 10 za mwanzo mimi niliomba sana wakati tunaanza mwaka huu, alafu unategemea Mungu akujibu. Hapana, tuseme kuomba ni sehemu ya maisha. Pale saa zingine tunapoenda kwenye maombi tunakuwa tunahitimisha. Haleluya. Kwa sababu msingi ulioweka uweze kuomba na Mungu apokee maombi yako akutendee. Unatakiwa uwe mtu wa msamaha, uwe mtu wa imani, uwe mtu aliyojawa na roho ya Bwana, mtu aliyojawa na neno la Mungu. Sasa kama hivyo vitu huwezi vikatokea ndani ya dakika 2 ambazo utaenda wewe ndani ya chumba hicho ukapiga magoti, alafu hapo hapo unajikuta wewe umeshakuwa mtu wa msamaha, hapo hapo umeshakuwa mtu wa imani. Imani yenyewe inajengwa. Inajengwa kwa namna gani? Warumi inatueleza kwa neno. Tunapozidi kusikia neno ndio imani inajengeka. Ndani yako hamna neno la Mungu, alafu unategemea wewe ukiingia tu ndani hapo mambo yatatokea. Lakini Marko 11 mstari wa 24, irudie tena, inasisitiza imani. Na imani tunajua inakuja kwa kusikia neno la Mungu. Sasa saa zingine unashindwa kupokea kwa sababu ndani yako hamna imani. Mtumishi.
Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote mnayaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Sasa hiyo imani inatokana na nini? Na neno. Ndani yako hamna neno. Biblia yenyewe hausomi. Mafundisho yenyewe ni nadra sana, labda unapoenda Jumapili, lakini sana sana unakuwa umesenzia tena hata wakati wa watumishi wanahubiri, alafu unategemea nitaenda tu nitaomba, alafu utegemee Mungu atajibu. Kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo tunasema hivi, alafu narudia tena, Kuomba is not an isolated event, sio tukio tu la dakika ngapi hizo utazokuwa kwenye maombi alafu tegemee mambo vitu vitatokea kama unavyotarajia. Saa zingine ni sehemu ya maisha yetu, namna tunavyoishi maisha yetu, namna tulivyompokea Yesu, namna tunavyoishi na wenzetu, namna tunavyojifunza neno, yote yale yanachangia Mungu aweze kujibu maombi yako. Pia na huyu Mungu pia sio kila mtu anaweza kumjibu maombi. Neno tukisoma vizuri, neno linatufundisha kwamba Mungu hasikilizi maombi ya wenye dhambi. Mtumishi, unaweza ukakazia kwenye hilo, labda tutakuja na labda tutasoma scripture mbili au tatu kuhusu hilo la kusema hivi, Mungu hajibi maombi ya wenye dhambi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili pia linaonekana kwenye Biblia wakati Yesu Kristo anakufa pale msalabani. Anasema alipobeba dhambi zetu zote, ilifika kiasi ambacho hata Mungu mwenyewe mbinguni hakutaka kumwangalia tena. Ndio maana Yesu mwishoni anasema kwamba Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Moja ya kitu ambacho Mungu anakichukia sana sana zaidi ya vitu vyote ni dhambi, kwa sababu dhambi inamtenganisha mtu na Mungu, inakatisha mawasiliano. Kwa hiyo kama umemkosea Mungu ukaenda hivyo hivyo, unajikuta kuna watu wanajihesabia haki. Mungu alijua mimi mwenyewe ni mwanadamu, ni mdhaifu, kwa hiyo haina shida tu, anafunika, alafu anaenda hivyo hivyo mbele za Mungu. Sasa inakuwa changamoto, Mungu wakati mwingine hatakujibu kwa sababu hata hajasikia ulichokiomba. Kwa hiyo dhambi inakutenganisha, inazuia masikio ya Mungu kusikiliza kile ulichokiomba. Umekosea, nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, nimekosea, nimekutenda dhambi kwenye hiki. Lakini pia si kila kitu unaweza ukaenda ukajifungia mwenyewe chumbani ukamwambia Mungu naomba nisamee, nimekukosea, alafu Mungu akakusamee kirahisi. Biblia inasema dhambi zote ni sawa, lakini kuna dhambi Paulo na Yohana kwenye Yohana sura ya 5 ile 10 na Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 nafikiri mstari wa 21, Biblia inasema iko dhambi iliyo ya mauti na iko dhambi isiyokuwa ya mauti. Nyingine unahitaji utafute mchungaji, uende kwa mchungaji wako akusaidie kukupatanisha na Mungu. Hivyo maombi yako yataendelea kusikiwa. Kwa hiyo kama umekosea, nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu nimekukosea kwa mzigo mkubwa. Mungu atakusamehe, mambo yataendelea. Ila nje na hapo Mungu hataweza kukusikiliza.
Amen. Mtumishi, tusome Nabii Isaya 59 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia Takatifu inasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia.
Haleluya. Unaona, sio kwamba Mungu yuko mbali, lakini maovu na dhambi zinamfanya Mungu asisikie. Kwa hiyo inawezekana ukaomba sana, inawezekana ukafunga sana, lakini kama unaishi kwenye dhambi, Mungu hatakusikia. Haleluya. Pia tunaweza tukasoma Yakobo 5 mstari wa 16, James chapter 5 verse 16. Tunaona hapa tunakuwa tunakombea mtu muovu na mtu mwenye haki, na Biblia inasemaje kuhusu yule ambaye ni mtu ambaye yuko righteous, mtu mwenye haki?
Yakobo sura ya 5 mstari wa 16, Biblia inasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa.
16.
Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa imani.
Rudia tena B part.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii.
Haleluya. Kuomba kwake mwenye haki kunafaa sana. Unajua mtu anapokuwa a righteous person utapata na majibu. Mungu ataenda atakupa majibu, alafu atatenda vile vitu ambavyo unavyokuwa unaombea. Kwa hiyo hapa tunaona kuna maombi ya mwenye uovu, mwenye dhambi, ambayo anaelezwa na Isaya 59. Na hapa pia tunaona mwenye haki anapoenda mbele za Mungu.
Tunaona kabisa maombi yake anajibiwa, kwa sababu Biblia hapa inasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Haleluya. Kwa hiyo tunapoomba tunatakiwa tuwe watu wenye haki. Tunaipataje? Kama ilivyoeleza hapo juu kusema hivi, kuna mambo mengine tunakuwa tumetendeana makosa sisi wenyewe kwa wenyewe. Tunaitana, tunaombana msamaha. Kama kuna mambo mengine unaweza, kama alivyokuwa anasema mtumishi, unaenda kwa mtumishi wa Bwana Mungu, mtumishi, nilitenda dhambi fulani na fulani, naomba unisaidie Mungu na yeye anisamee. Mnaomba kwa pamoja. Mungu anaheshimu sana pale tunapotubu dhambi, pale sisi kama tunakosea, tunaporudi mbele zake na kuomba msamaha, na pia tunaposema tunaacha dhambi na kweli kweli tukiacha, Mungu anatusaidia kuwa watu wenye haki, na tunapoomba na Mungu anaenda kutenda. Haleluya. Na pia tusome Proverbs chapter 28 verse 9. Mithali 28 mstari wa 9.
Mithali sura ya 28 na ule mstari wa 9, Biblia Takatifu inatuambia, yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo.
Tunapozungumzia sheria, tunasema ni neno la Mungu, kwamba kama wewe usikilize neno la Mungu, hautendi yale aliyoagizwa na neno la Mungu, wewe hata kama unaomba, wewe ni chukizo, you are an abomination before the Lord. Hawezi akasikia maneno yako ambayo unaoomba, hata upauke namna gani, upige kelele namna gani, uombe siku 365 kwa mwaka, haiwezi kafanya Mungu akusikilize. Lakini mpaka uwe umeacha zile dhambi ukaanza kufata neno lake. Pia labda kwa kuhitimisha, tuangalie sala ya Bwana. Kuna mambo mengi tumezungumza, kwa hiyo tutaenda haraka haraka tujifunze kusema na mambo mengi tumeshazungumza. Tutakapokuja kuangalia Yesu namna alivyowafundisha namna ya kuomba, utaona kwa sababu gani alikuwa anasema hivyo. Mengi tumeshazungumzia. Mathayo 6 mstari wa 9 hadi wa 13.
Biblia inasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Haleluya. Ni Yesu mwenyewe wakati anazungumza na wanafunzi baada ya wao walikuwa na shauku sana la kujua namna ya kuomba. Pia unaweza ukasoma Luka 11 mstari wa kwanza hadi wa 4. Kitu cha kwanza anachosema, anasema hivi: basi nyinyi salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Kitu cha kwanza wewe unaposali, sisi tunasema Baba yetu aliye mbinguni. Tangu lini umekuwa mwana wake? Na yeye tangu lini amekuwa baba yako wewe? Kwa hiyo kitu cha kwanza kunatakiwa kuwe na mahusiano kati yako na Mungu. Kwa hiyo tunapoenda kwa Mungu, sisi tunaenda tukiwa watoto wake, tukiwa watu wake, sio watu, wanawake kabisa, kwa sababu tunasemaje? Baba yetu aliyo mbinguni. Kwa hiyo ukienda, unajua kabisa unazungumza na baba yako. Lakini wewe haujaokoka, hauna uhusiano wote na Mungu, alafu unasema tu Baba yetu aliyo mbinguni. Toka lini amekuwa wewe baba yake? Ni sawa na kwenda tu unatembea, unaenda kwa jirani unasema baba yangu naomba uninunulie kalamu. Hata kushangaa kusema huyu si mtoto wa jirani huyo, toka lini amekuwa mtoto wangu? Saa zingine na Mungu anashangaa sana tunapoomba kusema huyu huyu na maisha yake, huyu huyu kabisa kabisa na mwenendo wa maisha yake ni mtenda dhambi kabisa, lakini anakuja kwangu anaanza kusema baba yangu. Kumbe maisha yetu kama tulivyosema, it's not an event kwamba hivi ni tukio tu la dakika ngapi ile ambao unapoenda kwa Mungu. Maisha yako anadhihirisha kabisa we baba yako ni nani. Hauwezi ukawa mlevi namna hiyo ukasema wewe Mungu ndio baba yangu. Hauwezi wewe ukawa wewe mtu ambaye hauamini, unaishi kwenye dhambi namna unavyoishi, alafu useme Mungu baba yangu.
Alafu tegemee unapoomba atakujibu. Hapana. Na namna wewe ambavyo haupendani hata na ndugu zako, na namna wewe ambayo unavyosababisha hata kanisa ya mahali pamoja ulipo mafarakano, wewe hapo ulipo. Haijalishi kwamba kwenye siku 40 mlikuwa mnaomba au 28 au 17 au 14 ulikuja kila siku ulihudhuria. Saa zingine inawezekana ulikuwa unajitesa tu na njaa. Hauna uhusiano na huyu Mungu. Hata na wewe kabisa kabisa kusema hivi, wewe kweli huyu Mungu angekuwa baba yako, kweli ungekuwa unatenda hayo unayotenda, ungekuwa unamtendea hayo unayotenda. Hata na wewe, hata ndani yako unajua kabisa, kwa kweli mimi niseme kabisa ni baba yangu. Hata angekuwa baba kwa wa ulimwengu huu, hata mimi angenikataa kama mtoto wake. Unajua kabisa hauko sawa na huyu Mungu, alafu una ujasiri wa kusema baba yangu, hata kukana. Alafu tena utaomba sana, utafunga sana, lakini hakuna kitu kitakachotokea kutoka kwake. Haleluya. Kwa hiyo hapa Yesu anapokuwa anafundisha akisema hivi, semeni Baba yetu aliye mbinguni, maana yake kunatakiwa kuwe na uhusiano kati ya wewe muombaji na Mungu aliye juu mbinguni. Haleluya. Kabla ya hapo, hao watu walikuwa kabla ya Yesu, wakati wa Agano la Kale walikuwa hawasemi Baba yetu aliye mbinguni. Wao walikuwa wanamjua tu akiwa Mungu. Lakini sisi baada ya kuokolewa, baada ya uokovu, yeye anasema hivi, ametufanya tuwe wanawake, tuwe watoto wake. Kwa hiyo tunaenda kwa ujasiri, tunasema Aba Baba, kwa vile tumekuwa watoto wake. Lakini wewe mtumishi, wewe ndugu yangu, kwa maisha unayoishi na namna unavyoenda na maisha yako, wewe kweli huyu Mungu wa mbinguni ni baba yako? Mtumishi, una kitu cha kuongeza kuhusu hilo pale tunaposema Baba yetu aliye mbinguni?
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hili andiko linamaanisha kwamba sisi sio ombaomba. Yaani ni sawa na mtoto mdogo unamkuta barabarani anakwambia shikamoo kaka, naomba hela. Sasa hii ni changamoto, ni changamoto. Na wakati mwingine pia inaweza ikawa ni sababu ya Mungu kuto kukujibu. Kwa hiyo ni lazima tuwe na mahusiano imara na ushirika imara na Mungu. Kuna wakati mwingine hutotumia nguvu nyingi sana katika kuomba kwa sababu tayari una ushirika na Mungu. Ndio maana kuna wakati Yesu Kristo, wakati tunasoma hapa, Yesu Kristo alienda mbele za Mungu kwa maneno machache sana, akanyanyua macho yake akasema, Baba, ninakushukuru kwa kuwa siku zote unanisikia. Yaani huyu Baba wa mbinguni amekuwa na kautamaduni ka kumsikia kila siku anapoomba. Alipozungumza hayo maneno machache akamuita Lazaro, njoo. Lazaro akaja. Matokeo ya kile alichokisema. Kwa Mungu akusaidia, anzisha mahusiano. Hujaokoka, okoka, usipige kona kona ukasema okay, mimi kwa kuomba tu hivyo Mungu atakuwa ananisikia, ananitia nguvu, ananiwezesha.
Yes.
Hapana, kuna vitu vingine unalalamika ni kwa sababu ya msingi kuwa mbovu. Mungu akusaidie.
Haleluya. Mathayo 6 mstari wa 10. Biblia inasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Unajua kama alivyosema mtumishi, saa zingine tunapoomba hatuzingatii matakwa ya Bwana, kusudi la Bwana. Ni kitu kikubwa tunachotakiwa tuzingatie tunapoomba. Kwani wewe hicho unachokiombea ndo mapenzi yake, ndio hicho kitu anachokitaka. Haleluya. Haya mambo tumeyazungumuza na yeye, na wewe unapoomba uwe na ile ndani yako kwamba kitakachoenda kutokea yawe mapenzi ya Bwana, asiwe mapenzi yako. Kwani ni mapenzi ya Bwana uwe na hiyo gari unayotaka? Kumbe wewe kama alivyosema mtumishi unasema hivi, nikishainunua wataniona. Tayari kuna shida. Tukienda mstari wa 11, ni kama tulivyosema, wakati wa kuomba tunaomba mahitaji yetu, na Yesu anasema hivi, tunapoomba tuseme utupe leo riziki zetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tunawasamehe hivyo wadeni wetu. Kama tulivyokuwa tunasema hivi, tuweze kupata msamaha kwa Bwana, na sisi tunatakiwa tuwe watu wa kusamehe. Mtumishi, unaweza ukakazia hilo?
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia kama ilivyosema hapo, utusamee deni zetu, ni kwamba sisi pia kuna wakati tunamkosea Mungu. Sio kila wakati sisi tuko sahihi katika kila tunachokifanya.
Kwa hiyo ni lazima tunapoenda mbele za Mungu tutambue pia kwamba sisi ni wanadamu, kuna mahali kwenye huyu baba tumemkosea, kwa atusamee. Hakuna kitu ambacho huwa kinaleta ladha ya maisha katika familia. Mfano, hata kama ni wewe una mtoto, mtoto amekosea, anakuja mwenyewe bila kumwambia wewe umefanya hivi, anakataa. Ni wewe umefanya hivi hapa, anakataa. Lakini yule anayekuja anakuja, baba, nimekukosea, kuna mahali sijafanya vizuri, naomba unisamee. Baada ya kusamee ndo anaanza kueleza shida yake na mambo mengine. Kwa mtoto ambaye ameshuka chini na kuomba msamaha, wakati mwingine ni rahisi sana kumfanyia kile ambacho anakihitaji kuliko yule ambaye mpaka mkamate na ushahidi mkononi ndio aombe msamaha. Kwa hiyo ni muhimu sana kulitambua hilo kwamba sisi pia ni wanadamu, kuna wakati tunamkosea Mungu. Sio kila wakati tunapeleka matatizo yetu, tunapeleka haja zetu, malalamiko na vitu kibao. Kuna wakati mwingine hatujafanya mapenzi ya Mungu, hatujafanya kile ambacho Mungu alitaka kutufanye. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu.
Kwa kuhitimisha, tusome Warumi 8 mstari wa 26 hadi wa 27.
Warumi sura ya 8 mstari wa 26, Biblia inasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Nasi twajua kuwa katika mambo haya Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Mwana wa Mungu, jifunze kuomba kwenye Roho. Atatusaidia sana. Kuna mambo mengi hatujui namna ya kuomba. Saa zingine tunaomba nje ya matakwa ya Mungu na vitu na kwa nje ya kusudi la Mungu, lakini tukiomba in the spirit, rohoni, Roho Mtakatifu ndo anajua namna tunavyotakiwa tuombe. Utampataje Roho Mtakatifu? Unatakiwa uokoke. Ukishaokoka, neno la Mungu likiwa ndani yako, Mungu yuko tayari kukujaza Roho Mtakatifu. Unahitaji sana Roho Mtakatifu uweze kuomba maombi yako yajibiwe. Na Roho Mtakatifu anapozungumziwa, hawezi akakaa sehemu yenye dhambi. Hawezi akakaa ndani ya mtu ambaye ana chuki na watu, sio mtu wa kusamehe. Hawezi akakaa ndani ya mtu ambaye hajaokoka. Na kusihi sana, omba kwa Mungu, Mungu akusaidie sana sana. Tafuta wokovu wake. Kama ulikuwa wewe hujampokea Yesu, mpokee Yesu, anza kusoma neno lake, fanya vyovyote vinavyowezekana ukue kiroho, yeye akujaze na Roho Mtakatifu. Unapoomba utapata na vile vitu ambavyo unavyoombea. Alafu pia hautoomba vitu ambavyo viko nje ya kusudi la Mungu. Mtumishi.
Amen. Mungu akubariki sana. Haya maneno machache ambayo yameandikwa hapa kwenye hiki kitabu cha Mathayo sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 9 ni maneno ambayo ukianza kuyazungumza hata dakika 3 haziishi. Kwa hiyo hii hapa Mungu alituelekeza hivi ni manyo, sio kwamba kawe kawimbo tuimbe hivyo tu tunatembea tunaimba. Sasa hapa hajaona kwamba kuna kitu unahitaji mke mwema, kuna kitu unakihitaji, unahitaji hilo gari ambalo yamkini nayo ni mapenzi ya Mungu, hajaorodhesha hapa. Ila kikubwa ambacho Mungu alitaka kutupa picha kwenye haya maandiko katika hiki kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 mpaka wa 13 na ile Luka sura ya 11 ni kwamba first, kitu cha kwanza tunapomwendea Mungu tujue kwamba yeye ni Baba. Kitu cha pili, tumtukuze yeye. Tumeshazungumza sana kwamba tusiende na kumlalamikia Mungu na kufanya nini. Hebu mtukuze Mungu, jifunze kumtukuza Mungu hata kama unapitia magumu. Mwambie yeye ni mzuri, mwambie yeye ana nguvu, yeye anaweza na vitu vingine vikubwa. Lakini kitu cha tatu ambacho anazungumza hapa ni kwamba pamoja na kwamba sisi tunatamani kufurahi, tunatamani kuenjoy, tunatamani kuishi vizuri, unatamani uwe na pesa nyingi, unatamani kila kitu kilicho kizuri. Lakini katika hayo yote ambayo tunayatamani, Mungu, mapenzi yako, makusudi yako katika haya yote ninaomba yatimize. Hata Yesu pia aliomba vivyo hivyo, akasema si kama mimi nitakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe. Kuna maeneo mengine ni mambo magumu unapitia, unatakiwa kumwambia Mungu, katika haya pia magumu ninayopitia, kusudi lako liweze kutimia, nisifeli katika hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaeleza tunatakiwa kusamehe na vitu vingine vingi tunatakiwa Mungu atusaidie. Hii utupe leo riziki yetu. Tunatakiwa kumwambia Mungu, tunatamani kile ambacho tunataka kutoka kwa Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mungu wa mbinguni akutie nguvu katika haya tuliyoyasoma. Mimi ninaamini kabisa kama umefuatilia utakuwa muombaji mzuri sana. Utamove, utatoka kwenye kuomba kikawaida kawaida, kuomba ukiwa na mamizigo ya watu, umejaza vifurushi, hata kile ambacho Mungu anatamani kukupatia haoni pa kuweka ndani yako, kwa sababu tayari mizigo ya watu imeshajaa humo. Kwa hiyo Mungu akusaidie, uwe mtu akusamee, uwe mtu wa kumuomba Mungu, kumtukuza Mungu pamoja na magumu na vitu vingine. Na akikutendea rudi tena mshukuru, mwambie Mungu asante kwa sababu kushukuru kunampa Mungu nafasi ya kufanya tena na tena na tena. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Naomba usisahau kufuatilia channel yetu ya YouTube, mafundisho haya ambayo tunayafundisha, tunayazungumza kila siku tokea mwaka jana mpaka hii leo. Ukifuatilia kwenye channel yetu ya YouTube ya Ufunuo wa Neno la Mungu, pale chini ni Minister Terence Makonese. Ukiandika hivyo yatakuja mafundisho yote ambayo tumeendelea kuyafundisha kuanzia mpango wa ukombozi. Hili somo ambalo tumelifundisha leo utalikuta huko. Naamini sasa utasikiliza kwa utulivu, utaandika vizuri, na Mungu akubariki sana. Nikutakie wakati mwema, nikutakie mwanzo mwingine mzuri wa kuwa mwombaji mwenye nguvu, mwombaji mwenye uwezo, mwombaji mwenye kumpa Mungu utukufu, kiasi kwamba Mungu hata akikuona anakufurahia, anasema wao, mwanangu amekuja, tuzungumze. Mungu akubariki sana, nikutakie wakati mwema. Amen.